Sana tuseme mashallah, tuseme mashallah. Ninaamini kabisa Esma hapa alipo anatamani kumwambia neno zuri kila mtu, anatamani kumsalimia kila mtu, anatamani kumshukuru kila mtu namna mlivyopendeza mkaja hapa kwa ajili yake. Lakini naomba nimsemee tu neno hili. Watuba thumma tuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam wa maradihi wa marma. Lakini Esma siku zote hajawahi kufeli maisha yake. Mpigeni makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Nilitangulia kusema mwanzo na naendelea kusema, Wamanyema wanasema people do not plan to fail but they always fail to plan. But Esma, you planned wonders. Bonge la handsome. Mpe mkono mume wako. Tukavunja mambo yetu tukaja kushirikiana nao. Hakika hili ni jambo la shukurani la thamani zaidi kwao. Na muda huu mfupi tunazo familia mbili. Tuna familia ya biharusi, familia ya Esma ambayo ndio wenyeji, lakini pia tuna familia ya Bwana Yahya. Kwa leo hii kwetu ni wageni. Agizo hili kutoka kwa mama yake na Esma ametamani. Naomba tusikilize.
Watu wote mlioitikia wito, napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi Bwana Yahya Omar Juma. Omar, karibu sana nyumbani kwetu, jisikie nyumbani kwenu pia.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yahya kutambulisha ndugu zangu, siwezi kutambulisha wote, lakini nadhani wapo dada zangu. Ya, nafurahi ujio wenu. Hao ni yangu. Basi kidogo bwana dada. Sina la zaidi. Karibuni sana mabibi na mabwana.
Kisha mama yangu kuja uongee mawili matatu.
Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Sandra, mama yake na Esma, mkwe wa Bwana Yahya. Mimi sina mengi ya kuongea, ila nawatakia maisha mema kwenye ndoa yao. Aishi vizuri na wifi yake, ndugu zake.
Hata
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwanza niwashukuru sana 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 kwa wote kuja, kwa sababu naamini mna kazi nyingi na majukumu mazito, lakini kwa upendo wenu kwa dada yangu, upendo wenu kwa shemeji yangu na familia zote mbili kwa ujumla, mmeamua kuja kutuunga mkono. Nawashukuru sana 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 sana, na Mungu Mwenyezi Mungu, furaha tuliokuwa nayo hapa tuwe nayo mpaka tutapomaliza shughuli, na hata tukirudi majumbani kwetu pia Mwenyezi Mungu akatuongezee heri kabisa. Lakini pia kutoka kwetu hapa na sisi wengine pia tukapate kustirika. Hebu piga kelele moja kwa kuolewa wewe. Sio kuwa na wake tupate wake, sio kuwa na mume tupate waume. Tunaamini mwanzo wake wasema safari moja huanzisha nyingi. Mimi ningependa niwatakie kila la heri dada yangu pamoja na shemeji yangu hapa, na japo sijawahi kuingia katika ndoa bado, lakini nasikiaga wanasema ndoa zinakuwa zina msukosuko, ndoa zina mitihani, na namna ya kuikabili ni kuvumiliana, namna ya kuikabili ni kuto kusikiza maneno ya nje, kwa sababu mtu anakuja kukuambia na mwenzako kalifanya baya, kwa nini aje akwambie? Kwa nini asikuache uangalie mwenyewe? So asisikize maneno ya watu, amsikilize mume wake na mume wake amsikilize. Mimi yangu hayo tu, asante sana.
Allahu ya Rabbi salama huwa maulana.
Allahu ya Rabbi salama wa maulana.
Allahu ya Rabbi salama huwa maulana.
Allahu ya Rabbi salama wa maulana.
Asante sana.
Na ndugu pia wengine, nina madada zangu wakina
Alaikum. Nampongeza ndugu yangu kuolewa. Mwenyezi Mungu amsaidie huko anapokwenda vizuri na mume wake.
Wenye nguo za kubana, aya wenye nguo za kubana, aya baba baba mama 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 mama.
Watabakia majumbani mwao, watabakia majumbani mwao.
Inatosha, inatosha, inatosha. Huyu mtoto hiyo salamu alivyoitoa imeitolea na aini zipo mwe. Sasa angekuwa babake Mchaga kama maana Wachaga watanizama. Sikia salamu alaykum wa rahmatullahi taala barakatuh kweli. Lakini mtoto ana aini zote, mpigeni vigelegele basi mtoto. Juma njoo basi baba.
Asante sana.
Kwa heri.
Kwa mapenzi yake Mola. Oh, Mola vigelegele kidogo, viweka baada ndogo, maharusi wetu wadogo, leo wamefunga ndoa. Oh.
Kucheza na kunywa na kusherehekea. Ambari. Mzee Yobo, naomba uzungumze.